Ripoti kutokea Zanzibar zinasema ya kwamba kuna uwanja wa ndege wa kimataifa ambao utajengwa kisiwani Pemba pale. Na Mheshimiwa Mwinyi anasema pesa tayari zipo, zimetoka, ikiwa ni mkopo ambao umepita kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inatarajia kujenga uwanja wa ndege ambao utajengwa kisiwani Pemba, na pesa tayari zipo na zimetoka, ikiwa ni mkopo ambao umepitia kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo jema pia kuona ya kwamba Dr. Mwinyi anaendelea kufanya mengi makubwa Zanzibar, na Zanzibar inaendelea kusonga mbele zaidi na zaidi, na ni jambo jema ambalo Watanzania wote tunaendelea kulifurahia.
Tuweke mkazo maalum kuwapelekea maendeleo. Nimeshawataka Wizara ya Elimu pale, kwa idadi ile ya watoto lazima tuwe tuna skuli ya msingi ya ghorofa, lakini lazima tuwe tuna kituo cha afya kikubwa kuliko kile, kwa sababu mtu akipata matatizo ya uzazi pale halafu utegemee maji yako vipi, tunapoteza watu ambao hakuna sababu ya kuwapoteza. Lazima tuwe tuna kituo cha afya cha kisasa kinachoweza kutoa huduma za mama na mtoto, ili tuweze kuwasaidia wenzetu wale ambao mazingira yao ni magumu sana. Lakini sisi kama serikali na sisi tukasema tufanye mambo makubwa. Kuna miradi kadhaa ambayo nitaitaja ambayo tayari iko kwenye pipeline, fedha zimeshapatikana, inakuja kufanywa huku Pemba. Wa kwanza ni ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Tumepata fedha kupitia mkopo ambao umepita kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampuni moja inaitwa Propav itatujengea uwanja wa ndege wa Pemba, angalau basi zile ndege za kimataifa sasa zisiishie Unguja, zifike mpaka Pemba.
BT Busy Traffic.